Ni kuombeza. Wanaweza endelea na kuomba badala ya kuhubiri. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Neno langu liko kwenye kitabu cha Judges. Ni neno limehubiriwa, hata mtoto mdogo analijua. Lakini Mungu akisema anataka mulisikie tena na tena, ana sababu yake, ana madhumuni yake, ana lengo ya uisikie tena. Judges 6. Judges 6. Sitaisoma kuanzia ya kwanza, lakini nitasoma kuanzia chapter ya verse 11. Verse 11 of Judges. Verse 11. Na nitasoma kwa uwezo wa Bwana. The messenger of the Lord came and sat under the oak tree in Ophrah that belonged to Joash from Abiezer's family. Joash's son Gideon was beating out a wheat in a wine press to hide it from the Midianites. Hapo tipo kuza tu hapo. Kama ni Biblia yako weka mstari. Inaendelea na kusema, the messenger of the Lord appeared to Gideon and said, the Lord is with you. Brave man, brave man, the Lord is with you. Brave man. Anza tu kupepesa macho yako. Anza kupepesa akili zako. Anza kuvaa hiyo kiatu. Shujaa ambaye alikuwa anapepeta ngano. Inaendelea na kusema, Gideon responded, excuse me. Wale ambao hatujielewi, wale ambao hatusikii sauti ya Bwana, wale ambao hatufahamu Roho wa Bwana anaposhuka, Roho wa Bwana anaponena. Akasema, excuse me. Inaendelea, but if the Lord is with us, why has this happened to us? Where are all the miracles our ancestors have told us about? Did they say the Lord brought us out of Egypt, but now the Lord has abandoned us and has handed us over to Midianites? The Lord turned to him and said, underlined, that is verse 14, you will rescue Israel from Midian. With the strength you have, I am sending you. Amen. He's sending who? You and me. Jina la Bwana lipewe sifa. Na nikapeana kichwa cha ujumbe wangu kwenye Biblia hii ya kuwa nguvu iliyo ndani yako. As wicked as you are, as wicked as we are, wadhaifu vile tulivyo, wanyonge vile tulivyo, this God, the Father, who died on the cross, who carried our burdens, who taken away our sins, who have wiped our tears, he's speaking now. And he's saying, we are the ones to rescue the situation.
We are the ones carrying the anointing, and anointing from above, anointing from Him, the God, the Creator. Anointing and only anointing that God has given to us as His children, as His servants. Sisi wale ambao tunaona situation, tunaona hali, tunaona mazingara, tunainua mikono. Women of power does not surrender. Women of power does not surrender from the race. Maana anajua aliyemteua, aliyemuita, aliyemchagua, aliyemfanya kusimama, aliye hai, ambaye ni Yesu, ambaye ni Mungu, ambaye ni Baba yetu, akatoa maisha yake msalabani, akapikwa, akateswa, akadhihakiwa, akatemewa mate. Wewe na mimi tukombolewe, wewe na mimi tukainuliwe, wewe na mimi tukajitambue. Jina la Bwana lipewe sifa. Gideon akiwa anapepeta ngano, akiwa anapepeta ngano, wakati wanamchakua, wakati wewe unateuliwa kusimama kwenye pengo in the fellowship, kusimama kwenye pengo kama mshirika, kusimama kwenye pengo kama mhubiri, kusimama kwenye pengo kuwa usher, kuwa mtumishi kwa nyumba ya Mungu, unachiona nini? Unachichukua namna gani? Daudi akasema ya kuwa, unasema mimi nitaokoa Midianites, wala ambao wana nguvu, wala ambao wana uwezo, wala ambao wanajua kupigana vita, hata wamechukua na mifuko yetu. Mimi ni nani? Gideon, mimi ni nani? Gideon akiwa anatazama the background, akiwa anatazama mahali ambapo amezaliwa, mpaka ameenda kujificha kwenye ngano, maadui wasimuone, maadui wasimpepete. Lakini Yesu anasema nimeweka kitu ndani mwako. Amemfuata mpaka kwenye anafanya kazi ya kupepeta ngano, akitoa makapi. Makapi ile ni uchafu ambayo inatolewa wakati unapepeta kitu, iwe maharakwe, iwe ndengu, iwe mahindi, ule uchafu, hiyo ni makapi, inaitwa makapi. Lakini kama ni kwa lugha ya Kigiriki inaitwa na jina ingine. Bwana apewe sifa. The power in you. The power in you. Unapoitambua ya kuwa wewe umetiwa mafuta, ya kuwa wewe umeitwa kwa kufanya kazi ya Mungu, hautajitunisha, hautajiweka chini, hautajifanya kuwa mtu hafifu, hutakuwa na visababu. Hutakuwa na visababu vya kutokufanya kazi ya Mungu, ya kutoendeleza kazi ya Mungu. Na nikaangalia nikaona, nikakumbuka wakati nilikuwa nasoma hii andiko, nikakumbuka kila wakati miaka hizo nikiwa nimeingia tu hapa mgeni, nikiwa nikitoka mlango ule, Bishop nikikutana na yeye nikimsalamia, anasema mama, na una moyo mkubwa, na una moyo mkubwa.
Wakati ule kiato nilichokuwa nimekivaa ilikuwa ni kama puti. Umevaa puti. Ushaona mtoto mdogo umempatia buti. Nashindwa bishop anasema nini? Sasa Gideon akiwa anapepeta ngano, wakati ujumbe unamfikia na angel anashindwa, mimi mwenye napepeta ngano na hawa maadui ambao walio na nguvu nitawaweza namna gani? Sikujua bishop alikuwa kiroho. Sikujua kuwa bishop alikuwa anaangaziwa. Sikutambua ujumbe ulikuwa umefika vile malaika alikuwa ametumwa kuambia Gideon, wewe ndio utaokoa Midianites. Sikujua, sikutambua the power in you. The power in you. Endelea kukaa ndani ya nyumba ya Bwana. Endelea kutumikia huyu Mungu. Maana majaribio yanapokuja, usifikirie majaribio yanakukuta ukiwa nje, inakukuta ukiwa kama madhabahu ya Bwana. Na kwa sababu Mungu ameweka kitu ndani mwako, na kwa sababu Mungu anakuunda uumbike, ufanyike kuwa mtumishi wake, ukafanye kazi yake kwenye nyumba yake, majaribio ni lazima, lakini yanapita, lakini tunayashinda, lakini tunayakanyaka, lakini yanapita. Sikujua nilikuwa naandaliwa, sikujua nilikuwa natiwa moyo, sikujua ya kuwa kuna mtumishi alikuwa anasaliwa, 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 anasaliwa kwenye ndoa yangu. Sikuwa najua ya kuwa kulikuwa kunafufuliwa kitu kwenye ndoa yangu. Ewe mama ambaye unaona ndoa yako ni moto, wewe mama ambaye unaona majaribio ni moto, wewe ambaye unaona kazi yako imeshushwa, wewe ambaye unaona watoto wako wamekuwa kizungumkuti, wewe ambaye unaona mume amekuacha, Sikujua, sikujua. When God has a purpose in you, when God has a purpose in you, akikusudia wewe utamtumikia na utakaa katika nyumba ya Bwana. Hata usunguke, hata usunguke, hata usunguke, hata usunguke, the power of God itakurudisha katika nyumba ya Bwana, itakurudisha katika nyumba ya Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Gideon akaangalia, amechafuliwa na uchafu. Sijui ni wa wimbi, sijui ni wa mahindi, akajitunisha. Lakini Mungu anamwambia shujaa, shujaa. Ambia mtu shujaa, shujaa. When you are with Christ, ukiwa na huyu Mungu ndani mwako, ukiwa na huyu Yesu ndani mwako, usipapaike, usitishwe na simba ambaye anataka kupepeta nyumba yako. Usitishwe na simba ambaye anapeperusha watoto wako na matawa ya kulevya. Usisumbuliwe, usifadhaike na kazi ambayo unaona inashushwa, unaona biashara inaenda chini. Usitingisike, maana yule ambaye ameweka kitu ndani mwako anakichochea, anakifuatilia, anaweka kuni, anawasha moto. Na huyu Yesu akiweka kitu ndani mwako, kama vile wewe unaweza weka pesa mingi kwa kazi yako, kwa biashara yako, utashinda umefuatilia, utashinda umeangalia, utashinda umeweka security. Huyu Mungu akikusudia, huyu Mungu akiwa na nia ndani ya maisha yako, huyu Mungu akitaka kukuinua, huyu Kazi ndani mwako, lazima afuatilie, lazima achunge, lazima aweke security, lazima atie mkono wake, lazima afuatilie. Akafuatilia, akafuatilia. Naongea na mtu ambaye anaona amefika kwa ukuta, anaona amefika mwisho. Hazina Mungu aliweka ndani ya watoto wako, hazina Mungu aliweka ndani ya mume wako, hazina aliweka ndani ya mke wako, lazima iamke, lazima ifanye kazi, lazima itimilike, lazima ikamilike, lazima isimame, lazima ifanye kazi. Unapoinua mtu, Mungu anapoinua mtu, Mungu anapoinua mtu, haangalii the background yake, haangalii wamesema nini, haangalii vita ilikuwa kali kali. Maana Midianites walipepa mifuko zote, wakapepa mali yote ya wana wa Israeli, wakaangamiza maisha yao. Lakini Mungu ni nani? Kunaweza kuwa wewe watoto wamekusumbua, kunaweza kuwa watoto wamekusumbua, wamekunywa madawa ya kulevya, wengine hata wasikii sauti yako kama mzazi. Lakini asubuhi ya leo, kila kitu Mungu aliweka ndani ya watoto wako lazima kifanye kazi. Lazima watoto wakuje kwa madhabahu, lazima watoto wafanye kazi kwa nyumba ya Mungu. Sikujua mtumishi wa Mungu anasema nini. Sikujua. But the power of God, but the power of God. Hazina ambaye alikuwa ameekesha ndani mwangu, alikuwa anasema Nakhumicha, you must serve me. Hata kikombe kikiwa kikali, hata majuto yakiwa makali, you must serve me. Hata ndoa ikinuka, niko pamoja nawe, niko pamoja nawe. Lazima itimilike ndani ya maisha yako. Kila kitu Mungu ameweka ndani ya maisha yako lazima kitimilike, lazima kikasalike, lazima kikafanye kazi. Wewe ambaye unajuta, wewe ambaye umepitia majaribio, majaribio ni ngazi unayokanyaka na kupanda juu. Majaribio ni ngazi unayopandishwa juu, unayopandishwa tu juu. Unaona hao watoto nitafanya nini? Wewe ni mtumishi wa Mungu, unaishi kwa nyumba ya Mungu, unainua mikono kila wakati, lakini watoto wako wamekuwa wa kukunywa madawa ya kulevya, watoto wako wamekuwa wa kufanya mambo maovu. Hazina iliyowekwa ndani, hazina iliyowekwa ndani ya hao watoto lazima imee, lazima ifanye kazi, lazima itimilike, lazima ikafanye kazi ndani ya hao watoto. Unaweka kazi, unafunga, unaweka kazi, unashindwa. Hawa wenye wanauza ni wa aina gani? Ni kipindi tu, ni kipindi tu, ni kipindi tu, ni muda tu. Kilichowekwa ndani ya hiyo biashara, alichokiekesha huyu Mungu ndani ya hiyo kazi, aliyowekesha ndani ya hiyo biashara, Lazima biashara isimame, lazima biashara ipanuliwe, lazima biashara ikafanye kazi, lazima biashara ikanawiri, lazima biashara ikapanuliwe, lazima biashara ikawe nawiri. Akasema, shujaa, shujaa, wewe ukijitunisha, wewe ukilala njaa, wewe ukifungiwa mlango, Mungu akiwa juu mbinguni anaona landlady, anaona landlady ndani mwako. Ukifungiwa nyumba, anaona landlady ndani mwako. Watoto wakifukuzwa shule, anaona watoto wako wakienda Briban School. Watu wakisema huyu mtoto ni mlevi, ni wanani huyu mtoto ni mlevi? Mungu akiwa juu mbinguni anaona bishop ndani ya huyo mtoto, anaona priest ndani ya huyo mtoto, anaona kuhani ndani ya huyo mtoto. Usicha kujitunisha, usicha kutunisha moyo wako, usicha kufa moyo. Kilichowekwa ndani mwako ni lazima kifufuliwe. Kilichowekwa ndani mwako ni lazima kimee. Kilichowekwa ndani mwako ni lazima kiwe hai. Oh, haujui, haufahamu wewe ni nani machoni pa Bwana. Wewe ni nani machoni pa Bwana? Align with this Christ. Align with this Christ. Kaa tu katika weponi pa Bwana. Kaa tu kwenye nyumba yake. Vijana wanasema ujana wetu tutafaulu namna gani na huu ujana wetu? Tutafaulu namna gani? Kilichowekwa ndani ya vijana, kilichowekwa ndani ya vijana ni lazima kifufuliwe, ni lazima kifufuke, ni lazima kionekane na kitumishe neno la Bwana. Wakati tunainuliwa, hii ninajua labda inaweza kukuumiza moyo. Wakati unainuliwa, endelea tu kufunjika tu mbele za Bwana, endelea tu kunyenyekea mbele za Bwana ukatumike, endelea kufinyika tu mbele ya Bwana ukatumike. Maana ninajua kuna mtu anainuliwa, kuna jamii inainuliwa, kuna jamii inaponywa, kuna nguvu mpya inashuka kwa mtu mahali hapa, kuna nguvu inashuka kwa vijana. Usiongoje, usiongoje ujifiche, usiongoje upepete ngano, usiongoje ufinyiliwe na mateso. Nikatambua ya kuwa hakika ni sisi tu tunajitunisha, ni sisi tu tunajiweka chini, ni sisi tunakosa kutambua nguvu ya huyu Mungu, ni sisi tunakosa tu kutambua Yesu anaweza. Maana huyu Yesu akiteua maisha yako, akikuchakua, akikufanya kuwa mtumishi wake, akikufanya kuwa mteule wake, najua hiyo hutaipenda. Lazima tuundwe, lazima tutengenezwe, lazima tutolewe hii sura, ni lazima tutolewe hii mavazi, ni lazima tutolewe makofia, ni lazima tutolewe urembo. Kilichowekwa ndani mwetu kikafanyike kazi, ili kilichowekwa ndani mwetu kikasimame, ili kilichofichwa ndani mwetu kikafanye kazi ndani ya Mungu.
Tunaongojea tu Bishop kusema simukucha maombi ya Tuesday. Unapombelezewa nini? Unapojitambua wewe ni shujaa wa Yesu, unapojitambua wewe ni wa dhamana katika nyumba ya Bwana, unapojitambua wewe uliitwa kwa sababu ya kazi ya Bwana. Wengine tuna masababu ati kazi. Unajua Mungu ana kusudi, anaweza nyamazisha hiyo kazi ili upatikane katika nyumba ya Bwana. Unaweza ukiwa kwa process ya kuundwa, wewe ambaye unasema mume wangu nitamwachia nini? Nimesema hapo awali, nimesema hapo nyuma ya kuwa Bishop alikuwa anasema mama, na uko na moyo mkubwa. Akisema una moyo mkubwa, na angalia zile buti nimevaa kwenye ndoa yangu, angalia zile buti nimevaa, naona vile siko mzito. Bishop anasema mimi niko na moyo mkubwa. Sikujua nilikuwa kwa process ya kuundwa, nilikuwa naundwa undwa, nilikuwa natengenezewa ndoa nzuri, nilikuwa natengenezewa mume mzuri, nilikuwa natengenezewa watoto wazuri, nilikuwa natengenezewa kazi mzuri ya kufanya katika nyumba ya Bwana. Ni lazima tutengenezwe. Ambia jirani, ni lazima tutengenezwe. Utatumikaje? Utatumikaje ukiwa umevaa hizo boots? Ukiwa moyo wako umeinama, ukiwa umelala kwa ndisi umefukuzwa, ukiwa umelala kwa jirani umefukuzwa. Ni lazima uundwe. Ambia mwenzako, ni lazima utengenezwe. Ukiona kitu kimeundwa, Waswahili wanasema kimefanywa nini? Ukiona vimeundwa, lazima utengenezwe. Hata kwa nyumba ya Mungu lazima uchapwe viboko, lazima utengenezwe, ndio ujue ya kusema ya kuwa kwa nyumba ya Mungu usitoki. Ikiwa mbaya, ikiwa mzuri, miguu yote kwa nyumba ya Bwana, na mikono yangu itabaki imeinuliwa hivyo. Siku zangu za maisha yangu itabaki imeinuliwa, itabaki imeinuliwa, itabaki juu, kwa sababu ya ndoa yangu ipone, kwa sababu ya watoto wangu waokolewe, kwa sababu ya biashara zangu zikasimame, kwa sababu ya afya yangu ikawe sawa, kwa sababu ya huduma iliyowekwa ndani mwangu ikawe sawa. Enyi vijana, msiongojee kuundwa, msiongojee kuundwa. Mnajiuliza kuundwa namna gani na nimejilinda? Maana kile Mungu ameweka ndani mwenu kitambo kichipuke, ni lazima muundwe. Usikubali, usikubali. Na unapoteuliwa na unapochaguliwa na unapojielewa na unapojifahamu ya kuwa wewe ni chombo cha dhamana katika nyumba ya Bwana, every time, every time, every time, it is your prayer time. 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 Every time is your prayer time. Unatembea kwenye gari, baba yangu. Kwa kitanda, baba yangu. Uko jikoni unapika worship. Uko kwa choo unaimba. Huyu Yesu, huyu Mungu, huyu Baba. Ndio majaribio ya kikucha, uko macho, uko chonjo, uko sawa, umewekwa tayari. Amen. Unavaa silaha. Wala ambao hawakuchangi Tuesday, tunaambiwanga tuvae silaha na tusihofu kwa jambo lolote. Unavaa silaha kila wakati, na hii for free for women. Msilale usingizi, msilale usingizi, especially wakati umependwa. Umependwa na ukaona umependeka, Ati unasema ya kuwa mume yako kwa nyumba ni kuandaa chakula, unaandaa kucha kwa nyumba ya Bwana. Huyo mume Mungu anaweza twist kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Nisimalizie, niko kwa madhabahu. Jina la Bwana lipewe sifa. Naona time yangu inakimbia, imekimbia kweli kweli, inakimbia kweli kweli. Ninataka kusema ya kuwa wewe shujaa, wewe shujaa wa Mungu, wewe ambaye umeokoka, unaitanishwa na huyu Mungu. Sikiza sauti ya Mungu, sikiza sauti ya Mungu. Wacha kupingana na Mungu, wacha kupingana na maneno inatoka kwa kinywa cha Mungu. Kuja Tuesday, kuja Friday maombi, kuja asubuhi maombezi. Wacha kusukumwa, usiongojee kuundwa, usiongojee kutengenezwa, usiongojee kufinywa. Kuwa tayari, kuwa tayari utumike, kuwa tayari utumike. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuwa tayari, maana kile kimewekwa ndani mwako hakiwezi salika bila mapito, bila machungu, bila hasara, bila kujihukumu ndani mwako. Vita zingine ukikutana nazo unasiambia nje. Hutajikuta kwa vikundi ya wamama ukisengenya, hutajikuta kwenye vita kwenye plot, hutavunjwa moyo ya kuwa hii kanisa ina mambo haya na haya. You focus kwa Mungu aliyekuita, unatazama mbele yule Mungu aliyekuita, ukijitambua nguvu iliyo ndani mwako, aliye ndani mwako, aliyewekeza ndani mwako, aliyewekeza nini ndani ya maisha yako ulipomkubali yeye ni Bwana, ulipomkubali yeye ni Yesu, akaweka muhuri, akasema shetani akikuja na njia hii na kuweka hapa na kufunika hivi. Kuna wengine unatoka tu hapa unakutana na vita pale, unajisahau wewe ni shujaa wa Yesu. Akiweka tusi moja unaweka 10. Akikunja ngumi na wewe unasema teke iko tayari. Akisema nini unakuwa kama watu wa Nyanza, mawe. Shujaa wa Yesu. Umesahau wewe umeitwa, umekombolewa. Kile kimewekwa ndani mwako kinaendelea kukorokwa, unaendelea kusikia mauchungu, unaendelea kuundwa, kwa sababu umeonyesha nini? Umeacha Mungu wako mahali pale kwa barabara. Kwa hivyo ukae kwa unyenyekevu, ukae na masikio ya ndani, utembee na macho ya ndani kila wakati na kila nukta, ukisikia sauti ya Bwana. Na mnaposikia hiyo, si Mungu awatende mema. Welcome mama.
Wow, sema wow. Hii ni kali. Pastor Pauline, kuja umalizie hii. Kuja. Kuja tu. Huyu ni muombezi. Neno hilo amelitoa ni unabii. Ni unabii. Na kama utaupokea ukiwa unabii, utaona mambo ambayo Mungu amesema na atatimiza.
Wewe ni shujaa. Baadhi ya mambo ambayo yanatufanya tuwe shujaa, moja ni kujua neno la Mungu. Wewe haupatikani siku hata moja Bible study. Hili neno hautajifunza peke yako ulijue. Wewe ni shujaa. Kuna nguvu ndani yako, lakini maombi haupatikani. Sasa Mungu anapokutazama anaona mtu ambaye amejiachilia, hajielewi. Na wewe ni shujaa. Mimi ni shujaa.
Hallelujah. Father, we bless you. Father, we worship you. Father, we honor you. Sijui kama tunajidunisha kiasi gani. Sijui tunajidharau kiasi gani. Mtumishi wa Mungu amenena na mioyo yetu. Gideon alisema sisi ndio wandogo. Sijui umefikishwa wapi na majaribio. Lakini this afternoon, ndiposa mtoto azaliwe, kuna mauchungu mengi ambapo mwana mtu anapitia. Kuna kukataa chakula, kuna mambo mengi ambayo unapitia. Lakini mchana wa leo mtumishi wa Mungu amenena na mioyo yetu ya kwamba hatutajidunisha tena, because God has empowered us. God has empowered us. Bwana ameweka nguvu ndani yetu na sisi ni mashujaa. Naomba tukaweze kusimama na miguu yetu. Sijui wewe umefikishwa mahali gani. Siku ya leo natamani ukajione kama shujaa. Sijui nyumba yako imepita kiwango gani. Sijui biashara yako imekuwa chini kiwango gani. Sijui nyumba yako iko namna gani. Lakini asubuhi ya leo na mchana wa leo neno.
Oh Jesus, we give you praise, we worship your name, Jesus. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, haufananishwi, haulinganishwi. Tunakupenda, tunakuinua, tunalitukuza jina lako Mfalme. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu wa ajabu, unastahili. Oh,
Father, we worship you.
we praise, we worship your name, Jesus.
Father, we honor you. Asubuhi na mchana wa leo tunayo nguvu ambayo umeweka ndani yetu.
You are worthy, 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 you are worthy of our praise, O God.
Hatutajidunisha tena, ni sababu tutapigana vita.
We glorify your name, Jesus.
Wewe ni Mungu utatusaidia.
Asante Bwana kwa neno lako. Asante Bwana ni kwa sababu umetusaidia.
Wewe ni Mungu utatuwezesha.
Asante Bwana ni kwa sababu wewe ni Mungu.
Hatuwezi bila wewe.
Liinuliwe na litukuzwe.
Asante ni sababu ya nguvu zako.
Unaweza kutenda kufanya Bwana zaidi ya vile tuombavyo Jehova.
Asante ni sababu ya uwezo wako. Receive all the glory.
Mayande rebobozaya, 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 rikayante rebobozaya, rimayande rebobozaya,
Receive all the honor. Rikarababayanda. Indaraboshe kererererere. Limayande. Rikarababayande.
Baba, rimayande
Limayande. Likererererere.
rebobozaya.
Limayande.
God, we bless your name.
Rikarababayande.
Bozaya, rimayande
Limayande. Limayande.
Jesus, we bless your name.
Shandarararararara.
Oh God, bless your name, worship your name.
We worship you, Jesus. We worship you, Jehovah God.
Nisaidie kujitambua, nisaidie kujua nguvu iko ndani yangu, nisaidie kukupenda na kukujua, nisaidie chini ya miguu yako, nisaidie kutembea na wewe my Father.
Pahali tumefinywa na shetani, siku ya leo tunachukua nguvu na mamlaka. Siku ya leo tunainuka tena pahali ambapo tumekatwa na mwovu shetani.
Oh God, jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe, ni kwa sababu wewe ni Mungu.
Siku ya leo tuna sprout again. Siku ya leo tunasimama tena.
Majina yote mazuri ni yako.
Siku ya leo tunainuka tena.
Tunakupenda, tunaliinua jina lako.
Siku ya leo tunainuka tena.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Hatuwezi bila wewe Bwana.
Unaweza kutenda kufanya zaidi ya vile tuombavyo.
Shenderererere bayanda.
Unaweza, unaweza.
Ikerererere bashanda.
Oh God, we want to thank you.
Inderebozi kererere bayande.
Your name, oh God.
Inderebozi kererere bayanda.
Glorify your name. Unaweza.
Indereboshendererere. Likarabayandere. Limayandere.
Father, we bless your name. Unaweza Baba yetu, kuna jambo linalokushinda.
Hatuwezi bila wewe Bwana. Asante umeinua roho zetu.
Usaidie kujua, usaidie kukaa karibu na wewe, usaidie kujua Jehova, kutambua vipawa ambazo umeweka ndani yetu.
Asante umeinua roho zetu. We are strong in you, dear Lord. We are strong in you, Jehovah God.
We love you, Lord.
We are strong in you, dear Lord.
We adore you, Jehovah.
We are strong in you, Jehovah God.
We bless your name, Adonai.
Baba yandererererere.
Oh God, we worship your name.
Likerererererere.
You are worthy, you are worthy, you are worthy.
Rimayanderererere. Rimayanderererere.
My Father, we bless your name.
Shandererererere.
Worship your name
Likererererere.
for your
Oh Jesus, wewe ni mwema kwetu, wewe ni mwema kwetu, wewe ni mwema kwetu, wewe ni mwema kwetu Bwana.
Jesus, we bless your name. Unaweza Baba yetu, hakuna jambo linalokushinda.
Mchana wa leo, haleluya, hatutajidunisha tena.
Oh God, wewe ni Mungu wetu usiyeshindwa, wewe ni mwaminifu.
Kuna nguvu ndani yetu, kuna uwezo ndani yetu.
Oh Baba, oh Yesu, Yesu, Yesu.
Jamii zetu zitasimama, biashara zetu zitasimama, kanisa letu litasimama.
Thank you, Jesus.
Ni sababu sisi ndio tutasimamisha jamii zetu, sisi ndio tutapigana vita, sisi ndio tutafaulu, sisi ndio tutafaulu.
Yes, Lord. We bless your name. Worship your name, oh God.
Tuna nguvu ndani yetu. Father, we honor you. Father, we bless you. Asante ni sababu ya mtumishi wako.
Asante kwa wema wako.
Asante ni sababu ya nguvu umeweka ndani yetu.
Oh, Jesus.
Uinuliwe Bwana, upewe sifa Baba. Ni nani kama wewe Bwana, ambaye hauangalii unyonge wa mtu, ambaye huangalii background ya mtu, ambaye huangalii kule ametoka, ambaye huangalii kule amesoma.
Yesu, Yesu. Yesu, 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 Yesu. Oh, Rimaya. Nakupenda. Jesus, we bless your name.
Ni nani kama huyu Mungu? Ukiamua kuinua unainua, ukiamua kubadilisha unabadilisha.
Nani wa kulinganisha na wewe? Nani wa kulinganisha na wewe?
Lord,
Oh, Baba yangu, nani wa kulinganisha? Umeiweza mioyo yetu mchana wa leo, umeiweza mioyo yetu,
Tumekubali Bwana masikini Baba yetu. Oh, haleluya.
umeiweza mioyo yetu, mioyo yetu, shirika na wewe, nataka ushirika na wewe Baba. Thank you, Lord. We thank you.
Haleluya.
Oh,
Wengine waliona Esther kama house girl,
God.
lakini Mungu aliona mfalme, aliona queen.
Jesus.
This afternoon, sijui unajiona namna gani.
Oh, oh, Jesus.
Wengine waliona Joseph akiwa katika prison, lakini Mungu aliona a prime minister.
Oh, Jesus.
Today tusijidunishe tena. Mungu anaona mfalme, Mungu anaona mtumishi wake. Bwana tunakuinua, Bwana tunakutukuza, Bwana tunakuabudu. Umenena nasi mchana wa leo. Receive all the glory, receive all the honor. In Jesus' name we pray and believing. Tumshangilie Bwana na makofi mazuri. Tumshangilie Bwana na makofi mazuri. Tumshangilie Bwana na makofi mazuri. Asante. Langu tu ni kusema mtumishi wa Mungu aendelee kubarikiwa, aendelee na kuinuliwa.
And oh, God.
We are blessed. We are blessed. We are blessed. Na
Jesus. Oh, God.
Father, we honor you. Father, we bless you.
We bless you.
Asanteni ni sababu ya ibada ya siku ya leo. Tunaamini ya kwamba sisi wote tumebarikiwa. Tunaamini ya kwamba hatuta remain pahali ambapo tuko, ni sababu tunaenda another level.